What are the final documents a buyer should have at the end of land sale? So wakati shamba mtu inapofika that umenunua shamba, hizi ni ndizo document unafaa kuwa nazo. Kwanza unafaa kuwa na land search. Land search tulisema una conduct land search mara ya kwanza mnapopatana na mwenye anauza shamba, wakati huo hujaekelea deposit yoyote, alafu unamuuliza shamba iko kwa jina ya nani, yako, ya anko yako ama ya guka yako. Unamwambia toa ID card. Akitoa ID card anakuonyesha ndio shamba iko kwa jina yangu. Kama iko kwa grandfather yake, mnamwambia ni namba yangu iko hapa. Wakati mtaweza kufanya succession ama kubadilisha jina ikuwe yako, anza kuniuzia wakati huo. The second thing, land search tulisema zinaconductiwa mara tatu, ile time mmepatana. Sasa maybe mnaweza take 2 to 3 months wakati mnafanya due diligence. Wakati ile siku before transact, confirm shamba umefanya land search tena, alafu wakati title deed inatokea kwa jina yako, fanya tena. So hiyo ni land search tatu. Pia kuwa na sales agreement. Sales agreement tulisema inadraftiwa aje? Una indicate which account, account ya wewe mwenye unauza kama financial literacy class 101, na unalipa ile account imeandikwa kwa title deed. Otherwise hivyo ndivyo tuna avoid that party ya that unakuwa kwa sales agreement mlitransact na Moses Wetangula, kumbe unalipanga pay bill ya William Ruto na kumbe mnaongeanga na Japeth Koome. Kuconfuse, ku avoid hiyo mambo yote. So tulikuwa tunasema what is the final documents a buyer should have at the end of the sales. Land search tatu. Then anafaa kuwa na nini? Anafaa kuwa na beacon certificate. Beacon certificate imeconfirm that all the survey processes zimeinvolviwa kutoka spouse consent, measurement ya beacons na kila kitu ziko accurate. Pia na confirm beacons demarcation zao kwenye zimewekwa ni the same na kwenye Ministry of Lands digital records iko. So sasa inamaanisha search tatu, ana beacon certificate, after beacon certificate ana sales agreement, alafu ana evidence yenye na support sales agreement. So kama alilipa zile receipt alikuwa analipa kutoka bank A to bank B, tumesema unalipa tu kwa account yenye inasoma hiyo title deed, hiyo ndio hiyo, ama in an exception. Na the other video nilitengeneza watu hawakushika exception, na sasa nasema kitu tofauti, scenario tofauti ni unaweza pata ni land property seller akuje akwambie genuinely hizi shamba ilikuanga eka 5 na mko watu 96, na sasa ujue hatujamaliza malipo kwa mwenyewe. So fanya land search confirm shamba ni ya mwenyewe, lakini tunapoendelea ukiweka 50% ama uweke a certain amount, ndaanza kuprocess title deed. Akikuja hivyo akwambie genuinely iko salama, lakini akikuja akudanganye shamba yako iko na title deed, alafu unamuuliza land search unakuta title deed ni ile mother title ya parcel yote, ama kudanganya and it's time you avoid toxic people. So tumesema by the time unanunua shamba ni hizo land search tatu, uko na beacon certificate, uko na sales agreement, uko na proof ya sales agreement, receipt umeziattach receipt. Na receipt si yenye tunanunuanga ati 100 bob yenye hata haina stamp, haina anything. Tumia your bank details kwenye ulituma, waambie ugenerate statement ukuje nayo. Hizo tu una store kwa ka file. Ukikosta store kwa file, wakati tunafanya the last process ya land transfer, tunahitaji KRA pin, ID card, na pia kuna transfer documents huwa tunajaza. Those transfer documents unafaa kuwa nazo, mlisainiana na mwenyewe akakubali shamba itoke kwa title deed itransferiwe. Hizo form ndizo tunachukuanga tunapeleka pale digital records after tumelipia stamp duty ya 4%. After kulipia hiyo na umelipa surveyor haki yake, kama ni plot ya 50 feet, 50 feet by 100 feet, bei ni 15,000 to 20,000 depending on the location On the location iko wapi. After imekuwa hivyo, sasa uko na due diligence, hiyo title deed yako haiwezi nullifyiwa. Hata ikanulify, pia unahitaji kuwa na a copy of spouse consent, unahitaji kuwa na copy of KRA PIN ya mwenye amekuuzia na copy of title deed. Pia amejaza zile wakati tunafanya land transfer, amejaza zile document tatu za Land Registration Act zenye tunasaidianga mmoja mmoja akisign na wasign katikati ya lawyer na apige stamp, inamaanisha amekubalisha shamba iende opo title deed ichenjiwe. So mimi am Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Kama una hustle yote ya survey, subdivision, boundary, hizo zote, hapa uso wangu, unaona kwenye uso wangu, click, itakupeleka in my TikTok profile page. Ukienda TikTok profile page utapata vitu mbili. One thing, utapata namba yangu ya simu, unawasiliana na mimi na kucharge 500 shillings for consultation. Kama ni swali unataka kuuliza, lakini kama ni service unataka kuniuliza succession ni how much, hiyo sitalipisha. Lakini kama unataka surely ni wakati mimi nachora mutation form za kufanya kazi kesho na nimefurahia, nimekucreatia content pia imekufikia, lakini unaambiwa si appreciate hustle ya huu msee na hiyo 500 ili umjibu. Kumbuka daktari anakulipishanga 500 shillings ili akuandikie barua tu ya kwenda karatasi tu niko na jina moja ili uende ukanunue dawa chemist. So land surveyor, wakati unaniuliza swali hiyo swali na kusumbua, that is what makes me relevant na ndio nalipia 500 shillings. Sasa pia kama unahitaji uko in a journey of getting financial educated, hapo kwa TikTok profile page, TikTok profile tumesema aje? Click is uso wangu ikupeleke TikTok profile page, scroll huko juu utapata uso wangu, utapata namba yangu ya simu, chini yake utapata ka YouTube button. Click hiyo YouTube button itakupeleka ina YouTube channel. YouTube channel yetu unapata tunaeleza financial literacy class 101. Kama leo nilikuwa naeleza the different title deeds, the repercussion ya kutokuwa na title deed, the due process ya kununua shamba na kueleza kuhusu asset financing na naeleza vyenye maybe we kama uko Gulf ama unafanyanga kazi business si favorable kwako, unafaa kufocus na investment, kwa sababu investment ni kama money market fund, treasury bill, treasury bond, equity trust, pia real estate investment trust. Hizo vitu zote na kujanjarusha. So sometimes instead ya kununua shamba haina title deed, wachana nayo, invest pale kwa kitu inaitwa real estate investment trust. Ninamaanisha ukifuata mavideo zangu zingine utapata nimeeleza pia pale kwa YouTube channel hizo the procedure zote za land subdivision, land succession zote nimeeleza kwa hiyo channel. Channel utanipata nafunza blackboard. Hii blackboard iko nyuma yangu hapa, hii blackboard utanipata ndio na nafunza na hiyo blackboard. Alafu video zingine naongea na AI. I have skills in video editing, so sometimes nachukuanga script na video edit, I pass the information. Pia sikiza hizo za AI. Asanti.